Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kushirikiana na viongozi pamoja na wadhamini, bila kumsahau kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi Simba wameweza kushusha mashine za maana katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe Simba malengo yao ni kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ile ya African Super League, bila kusahau mashindano ya ndani kama ligi kuu Tanzania bara, kuweza kurudisha ufalme wao kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha sajili za wachezaji nyota wazuri hapa ndani ya bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika kwa mapendekezo ya kocha mkuu Roberto Oliveira. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unajivunia kuwa mwanalunyas, embu bonyeza like katika video hii, sehemu ambapo kuna like, kala like video hii, alafu shuka eneo la kucomment hapo ka comment wewe ni mshabiki wa Simba unayeipenda Simba kwa asilimia ngapi? Hakika wewe kama ni mshabiki kindakindaki, mshabiki damdamu, utaweza kukomenti asilimia zako unazoipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuenda kufahamu orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kutemwa ama wengine wamemaliza mikataba, wengine wamevunjiwa mikataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazao ambao Simba imeweza kuwaacha, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya. Kakolanya amemaliza mkataba na wekundu wa Msimbazi na Simba wakaweza kumtakia kila la khair huko aendako. Lakini mchezaji mwingine ni Gadiel Michael Mbaga. Mchezaji huyu naye pia ameweza kumaliza mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na Simba wameweza kuachana naye. Lakini mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude Nungunungu, mchezaji ambaye alikuwa amedumu Simba kwa muda mrefu. Hakika Mkude ndiye miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa mafanikio makubwa sana katika kipindi cha miaka 13. Kwa hiyo Mkude tunaona kwa upande mwingine Simba imeweza kumtakia kila la kheri huko aendako, kwa sababu ndoa yake na wekundu wa Msimbazi imefikia tamati. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye amemaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Erasto Edward Nyoni. Klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine Nyoni kwa sasa amejiunga na Namungo Football Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa. Tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba imeweza kuwatema ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Victor Akpan na Nelson Okwa. Wachezaji hawa ni raia wa Nigeria, wote wameweza kufyekwa ama kupitishiwa panga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ni mchezaji Augustine Okrah Magic, raia wa Ghana. Mchezaji huyu alimaliza mkataba wake na Simba wakaweza kumtakia kila la kheri huko aendako. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ni mchezaji Ismaeli Sawadogo, ambapo Sawadogo Simba imeweza kumvunjia mkataba wake raia huyu wa Burkina Faso. Hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa muda mfupi, lakini ameshindwa kumudu presha ya uwanjani, kwa hiyo Simba wakaweza kuvunja mkataba wake. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji Mohamed Ouattara Momo, beki kitasa, beki kisiki kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Simba imeweza kuachana naye. Za ndani kabisa kwa sasa Simba wachezaji ambao wameomba kuondoka ni wachezaji watatu. Wa kwanza ni Peter Banda, wa pili ni Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango. Kwa hiyo Simba hapo wanataka wamwache mchezaji mmoja ili wengine waendelee kusalia ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuwasajili wachezaji wa kigeni. Hasa comment hapo, eneo la comment, kati ya Onyango, Pape Sakho na Peter Banda. Je, Simba imuache mchezaji gani kati ya hao? Kwa sababu malengo ya Simba ni kwenda kusajili wachezaji wengine, bila kumsahau mchezaji wa kizao ambaye ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji Kennedy Juma. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Mchezaji wa kwanza mzawa ni Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu ni mchezaji ambaye ameichezea Ihefu. Simba imeweza kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye anacheza ubavu wa kushoto na anakwenda kurithi nafasi ya Gadiel Michael Mbaga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba imeweza kukamilisha usajili wa Yahaya Mbegu akitokea Ihefu. Vile vile ikumbukwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa kunako kikosi cha Ihefu. Lakini ukiachana na Yahaya Mbegu, klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kukamilisha saini ya golikipa kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea Kaikui Luis Santos, ambapo golikipa huyu tunaona ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana kunako ligi daraja la tatu la nchini Brazil, ambapo alikuwa akiitumikia klabu ya Ipiranga RS ambayo inashiriki Serie C, ambapo Serie C kwa hapa nchini Tanzania ni kama ligi daraja la kwanza, ondoa Champions ile ya kupanda ligi kuu, basi ile ligi inayofuatia ligi daraja la kwanza ndio golikipa huyu alikuwa akitumikia klabu ya Ipiranga RS, na mara kadhaa amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Golikipa huyu tunaona takwimu za mechi ndani ya mwaka 2022/23 amecheza michezo 24 akitoa clean sheet mechi 5, akifungwa magoli 30 na ametumia dakika 2125 kucheza. Kwa hiyo ni golikipa ambaye alikuwa akitumainiwa kikosi cha Ipiranga kinachoshiriki Serie C huko Brazil. Kwa hiyo Simba imeweza kuinasa saini ya golikipa huyu kutokea Brazil kwa mapendekezo ya kocha mkuu Robertinho Oliveira. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa beki kitasa kutokea Coton Sport ya Kameruni, ambapo beki huyu ameweza kusajiliwa Simba kwa fedha zinazokadiriwa ni zaidi ya milioni 230 akitokea klabu ya Coton Sport akiwa ni raia wa Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea beki Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu ni kitasa kweli kweli. Beki huyu ana umri wa miaka 23, na kwa upande mwingine Simba walikuwa wakiwania saini yake dhidi ya vilabu kutokea Uswizi FC Zurich, lakini Simba wameweza kuipiga bao FC Zurich na kuweza kuinasa saini ya beki huyu, ambapo ikumbukwe Simba itakwenda kumtumia kama pacha pamoja na mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Beki huyu anasifika kuwa na nguvu na anatumia miguu yote. Yaani mchezaji huyu ana skills kweli kweli, anapokuwa uwanjani basi ni mwamba kitasa kweli kweli. Lakini klabu ya soka ya Simba ukiachana na beki huyu, Simba imeweza kuinasa saini ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Leandre Essomba Onana. Leandre Will Essomba Onana ni winga kutokea klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Mchezaji huyu ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora kunako nchi ya Rwanda katika msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezaji huyu vile vile ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora akifunga magoli 16 akiwa anacheza eneo la winga ya kushoto. Mchezaji huyu anasifika kwa kuwa na kasi, ana nguvu na anapiga makombora kweli kweli, na ni mchezaji ambaye ana skills, ananyumbulika anapokuwa uwanjani, anapiga vyenga kweli kweli. Basi Simba imeweza kukamilisha usajili wa winga huyu wakiamini kwamba atakwenda kufanya vizuri akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyo ndiye Essomba Onana ambaye inakadiriwa kwamba Simba wamempa zaidi ya milioni 150 kama fedha za usajili mchezaji huyu Wilfred Essomba Onana, na ni kutokana na pendekezo la kocha mkuu Roberto Oliveira. Lakini Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani kuweza kuinasa saini ya Makabi Lilepo, ambapo Makabi Lilepo tunamfahamu ni miongoni mwa mawinga ambao wanafanya poa sana Katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Makabi Lilepo atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu ni raia wa DR Congo, ni fundi kweli kweli, ni mwamba kweli kweli, ana kasi, ana mashuti na ana nguvu kweli kweli. Mwamba Makabi Lilepo anatajwa kutua katika viunga vya Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba imefuatilia dili lake la uhamisho ni Victor Adebayo. Tayari Simba wameshasaini naye mkataba wa awali maslahi binafsi, lakini Simba kwa sasa wapo katika taratibu za mwisho kuweza kuinasa saini hii kutoka katika klabu yake ya sasa ambayo inammiliki RS Berkane ya pale nchini Morocco. Viongozi wa Simba wapo kule Morocco kuweza kufuatilia kumhamisha mchezaji huyo ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Wanne tayari washasajiliwa: Yaya Mbegu, Kaikui, Luis dos Santos, Fondoh Che Malone, Essomba Onana. Lakini wachezaji ambao Simba wapo katika mazungumzo ni Makabi Lilepo na Victorien Adebayor. Nenda eneo la comments ka comment kwa usajili huu ambao Simba wameweza kuufanya. Kwa upande wako, je, ni mchezaji gani katika hawa ameweza kukuvutia? Shuka hapo eneo la kucomment, ucomment, kisha like video hii kama bado huja like, alafu share katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.